Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siku ya leo kukutana hapa kwa ajili ya mahafali ya watoto wetu hawa ambao kwa kweli hii ni nyota njema, na wanasema kwamba nyota njema inaonekana alfajiri. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi sitaki niseme mengi isipokuwa mambo mawili tu kwa ruhusa yako kabla ya kukukaribisha. Kwanza ni kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wote wa Huda Islamic kwa ajili ya kutukaribisha kwenye shughuli hii, kuja kuungana, kubadilishana mawazo na kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa na skuli yetu hii inasonga mbele. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati sana. Lakini jambo la pili ni muombe mwalimu mkuu na uongozi wa skuli na wazazi kwa ujumla kufanya mambo mawili. Kwanza, kuhakikisha kwamba tunawafuatilia vijana wetu hawa tunapowapeleka skuli ama hii ama hizo skuli nyingine hapo za jirani, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi utakumbuka kwamba hili ni tatizo sugu kwa wanajamii kufuatilia maendeleo ya watoto wetu. Tukishawakabidhi walimu mzigo, tushawakabidhi ndiyo basi tena. Hufikia ahadi wengine wakarudishwa mwaka, miaka miwili, na wazazi hawajui tena kwa vile wanakuwa hawafuatilii. Hata tunapohitaji michango na mambo mengine kama hayo huwa ni uzito sana. Lakini najua katika utakayoyazungumza basi na hilo inshallah utawashajisha wazee wetu ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mafanikio ya elimu. Ni lazima sisi kama wazazi tuwafuatilie mwanzo mwisho. Lakini jambo la pili, kumetajwa hapa kwamba kuna eneo kumeshaanzishwa ujenzi au utaanzishwa kwa ajili ya skuli yetu hii ambayo itakuwa ni rasmi zaidi kuliko hii. Sasa huko tutakakoanzisha, ndugu mwalimu mkuu, tunakuomba tuzingatie maeneo ya watoto pamoja na kona zile za kujifunza, lakini wapate eneo la kutosha la kucheza, kwa sababu watoto hawa ili wasome vizuri lazima wasome kwa njia ya michezo. Na dini yetu pia imehimiza kwa watoto kusoma kwa kucheza na watajifunza vizuri.